بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mara ya mwisho ilikuwa ni tarehe 29 ya mwezi wa Rajab 1446 Hijiria, sawa na tarehe ya Kinasara 22 mwezi wa kwanza 2025, 28, tarehe 28 mwezi wa kwanza 2025, usiku wa kuamkia Jumatano. Tulishia katika kitabu chetu hiki cha Shurutu Salah, na tulishia kusoma sharti ya saba mpaka mwisho wake, na kwamba leo biidhnillahi alkarim tutaianza sharti ya nane. Anasema qauluhu, qauli yake alimamu Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, ashartu thaminu, sharti ya nane katika shurutu sala, istiqbalu alqibla, ni kukielekea qibla. Wanasema ahlul ilmi, wa hadha shartun fi sihhati salah, na hii ni sharti katika kuswihi kwa sala, istiqbalu alqibla, kuelekea qibla. Na juu ya hili kumekuja makubaliano ya wanawazuoni wa Kiislamu, ijma'. Ameitaja al-Imam Ibn Hazmi na al-Imam Ibn Abd al-Barri na al-Imam Ibn Rushdi na al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ala al-jami'. Umetaja makubaliano ya wanawazuoni juu ya sharti hili la istiqbalu al-qibla. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah mtukufu aliposema katika suratul Baqara aya 144, anasemaje al-Maula al-Karim? Anasema qad nara taqalluba wajhika fi as-samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjidil harami wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatrah. Anasema subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qad nara taqalluba wajhika fi samaa, kwa hakika tunaona taqalluba wajhika, suala la wewe kugeuza mara kwa mara uso wako fi samai, kuelekeza juu, Fi samai, kwa maana ila samai. Tumeona wingi wa kuuelekeza uso wako, wingi wa kuuelekeza uso wako, yani tumeliona hilo jambo mara nyingi, kuelekeza uso wako juu. Tunaona sisi Muhammad unafanya hivyo shauqan, kwa kuwa na shauku, wantidharan linuzuli alwahyi, na kwa kusubiria ushuke wahyi, biistiqbali alkaaba, utakaokutaka uelekee Kaaba. Sisi tunakuona Muhammadi. Baada ya kuwa alipohama kutoka Makka kwenda Madina, alisali kupitia kibla cha Mayahudi miezi 16, wengine wakasema miezi 17, anaswali anaelekea Baitul Maqdis. Hakuwa akilipenda hilo, yeye alikuwa akipenda aelekezwe usawa wa Al-Kaaba al-Musharrafa, kibla cha baba yake Ibrahimu al-Khalil. Ukizingatia tayari kulikuja vineno vineno kutoka kwa al-Yahud kwamba Muhammadi anatukhalifu kwenye kila jambo ila kwenye jambo la qibla. Kwenye jambo la qibla yuko na sisi, yani sisi na yeye tunasali tunaelekea Baitul Maqdis. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa na shauku ya kwamba itokee siku wahi umeshushwa, anaelekezwa Makka kwenye Al-Kaaba al-Musharrafa. Kwa hiyo mara kwa mara akawa anaangalia juu, tafaulan, anafanya tafaul. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, wallahi tutakuelekeza Muhammadi kwenye qibla ambacho utakiridhia, ambacho tuhibuha, utakipenda. Qibla hicho ni Al-Kaaba. Wanasema ahlul ilmi, wa fi hadha bayanun lifadlihi wa sharafihi sallallahu alayhi wa sallama, haythu inna Allaha yusari'u fi ridahu. Na katika hili kuna dalili na ubainifu juu ya fadhila za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sharaf yake sallallahu alayhi wasallam. Kivipi? Haithu inna Allaha, kwa namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yusari'u fi ridahu, anafanya haraka kufanya la kumridhisha. Hii ni dalili juu ya fadhila na sharaf za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana muona mtume wake mara kwa mara anauelekeza uso wake juu, anaangalia juu mara kwa mara. Huyu Muhammad ana jambo Allah analijua. Kisha akasema kwa uwazi kwamba hicho anachokitaka Muhammadi amri yake ni hii, fawalli wajhaka, bas elekeza uso wako Muhammadi, shatra almasjidi alharami, upande wa msikiti mtukufu. Fawalli wajhaka, elekeza uso wako Muhammad, shatra almasjidi alharami, upande wa msikiti mtukufu wa Makka. Na wajhi sio peke yake uso, wanasema wajhi ma aqbala min jasadi linsani, ma aqbala min jasadi linsani, ni ile sehemu ya mbele ya mtu kwenye mwili wake. Huo ndio uso ambao watakiwa uelekezwe kibla, kama walivyosema baadhi al-mufassirin. Ndipo pale ukipangishwa safu Na maimamu wanaojitambua wanasema istawu wa'tadilu tarasu sudul khalal, istawu wala takhtalifu, jitahidini mwelekee kibla mpaka nyayo zenu, elekeza kibla nyayo yako, kwa sababu fawalli wajhaka, wajhi sio peke yake sura, wajhi ma aqbala, yani ile sehemu yako ya mbele kwenye mwili wako huitwa wajhi pia katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo sio mtu anaswali miguu ametengeneza V. Kuna watu wanaswali wanatengeneza V miguuni hivi, baadhi ya misikiti, kidole cha mwisho kwa kidole cha mwisho. Tujitahidi Waislamu, kidole cha mwisho chako na kidole cha mwisho cha mwenzako, manake tengezeni V, si ndio hivyo? Hakuna dalili ya kidole cha mwisho, hakuna hata hadithi iliyosema kidole cha mwisho kidole cha mwisho. Haya maneno tu ya baadhi ya watu. Sahaba anasema niliwaona masahaba mmoja wao akiugandamiza mguu wake kwa mguu wa mwenzake. Kuna mzee mmoja alikuwa akifanya dhihaka, tukisema kwamba kisigino kwa kisigino, anasema ustadhi, itakuwaje sasa kisigino kwa kisigino? Maana yake mmoja ataangalia kibla, mmoja ataangalia kusini, kisigino kwa kisigino. Wa haithuma kuntum, na nyinyi Waislamu popote mtakapokuwa. Wa haithuma kuntum, na nyinyi Waislamu popote mtakapokuwa, min barrin wa bahrin, iwe ni nchi kavu au sehemu ya maji, mtoni, ziwani, baharini. Wa sharqin au gharbin, mamoja muwe mashariki, mko magharibi, mko kaskazini, mko kusini. Fawallu wujuhakum shatrahu, zielekezeni nyuso zenu upande wake huo msikiti mtukufu wa Makka. Kwa hiyo hapa imetengenezeka sharti ya kuielekea Al-Kaaba lisalawati kulliha, kwa ajili ya swala zote, fardhiha wa nafliha, za faradhi zake na za suna zake. Na kama itawezekana watu wakaielekea ile aini na dhati ya Al-Kaaba wafanye hivyo, kinyume chake waelekee tu upande ambao ipo Al-Kaaba al-Musharrafa. Sababu wako baadhi ya wanazuoni wameleta ugumu katika masala haya, wapo katika fukaha kwamba watakiwa uswali uelekee Al-Kaaba. Wewe uko wapi? Uko Dar es Salaam au uko mtaa wa Morogoro hapa? Kwa hiyo wanataka wale ukichorwa mstari hapa, basi uhakikishe ule mstari umegusa kwenye Al-Kaaba. Wako waliosema hayo katika ahlul ilm, hilo gumu. Lakini tunasema kwamba Maka iko hapa, basi sisi tuelekea Maka, tuelekea. Lakini mpaka kwamba ukichorwa mstari rula ile imenyoka mpaka Al-Kaaba, ni gumu hilo kiutendaji, hata kama limesemwa na baadhi ya fuqaha. Yatoshe tu kuelekea upande ambao ipo Al-Kaaba al-Musharrafa. Lakini pia katika hii aya ulama wamefanya istinbat, wamesema kwamba al-iltifat bilbadani, kugeuka geuka kwa mwili, mara umeelekea hivi kidogo, mara umeelekea, iltifati hiyo mubtilun lis-salah, hilo jambo la batilisha sala. Kwa nini? Lianna al-amra bishay nahyun an dhiddihi, kwa sababu amri ikitoka kuamrishwa jambo fulani, basi kinyume chake ni katazo. Ukiambiwa uelekee kwa mwili wako, kwa mbele ya mwili wako kuelekea Al-Kaaba, kwa kujikengeusha kengeusha na Al-Kaaba kwa maksudi, jambo hilo ni katazo. Wa haithuma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Suala la kubadilishwa qibla kutoka Baitul Maqdis kuelekea Makkah al-Mukarrama kwenye Baitullah al-Haram, tukio hili lilifanyika mwezi wa Rajab. Ilikuwa katika mwezi wa Rajab Baada zawali shams, tena baada ya kupinduka kwa jua, yani kuingia wakati wa swala ya adhuhuri. Kabla qitali Badri bishahrain, kabla ya vita vya Badri kwa miezi miwili. Kwa hiyo amri hii ilikuja muda gani? Ilikuja baada zawali. Mwezi gani? Mwezi wa Rajab, kama qala baadhi almufassirin. Ama watu wa Quba, kwa mujibu wa hadithi iliyokuja kwenye as-sahih, watu wa Masjidi Quba, habari hii iliwafika wakati wa salatu subhi, iliwafika hii habari wakati wa salatu subhi, kama alivyotaja al-Imam al-Baghawi kwa isnadi yake mpaka kwa Malik bin Anas rahimahullah, na yeye akapokea kutoka kwa Abdullah ibn Dinari rahimahullah ya kwamba Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema baina an-nasu biquba'in, wakati watu wapo katika masjidi Quba, fi salati subhi, katika sala ya alfajiri, idh jaahum atin, mara wakajiliwa na mjaji aliyekuja. Waqala lahum, na akawaambia, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qad unzila alayhi laylata qur'anun, hakika mtume wa Allah huko mjini Madina usiku wa jana ameteremshiwa Qur'ani. Waqad umira an yastaqbila al-Ka'ba, na ameamrishwa aielekee al-Kaaba ambayo iko Makka. Fastaqbiluha, basi na nyinyi ielekeeni hiyo al-Kaaba. Anawaambia watu wanaoswali msikitini, walikuwa bado wanaelekea Sham. Fastadaru ila al-Kaaba, wakageuka wakaelekea al-Kaaba. Imamu akawa yuko nyuma, maamuma wakawa wako mbele. Anasema yushtaratu fi adai salawati an takuna ila jihati alqibla, limewekwa sharti katika hali ya kuzitekeleza sala liwe hilo la kuzitekeleza hizo sala watu waelekee usawa wa qibla. Wa hiya alka'batu almusharrafa, na qibla ni Kaaba tukufu. Fa in kana fi hadarin, akiwa msaliji yupo mjini si msafiri, au kana ladaihi man yukhbiruhu bijihati alqibla, au akapatikana man yukhbiruhu, yule ambaye atamjulisha na kumkhabarisha bijihati alqibla, upande ambapo ni upande wa qibla, akampata mtu huyo, wajaba alayhi sualu, ni wajibu juu yake huyo msafiri huyo mgeni, as-sualu an jihatiha, aulize juu ya upande wa qibla. Wala yajuzu lahu an yusalli bijtihadin minhu, na wala haitafaa kwake kusali kwa kujitahidi tu, jitihada kutoka kwake. Waladaihi man yukhbiruhu, ilhali anaye yule ambaye atampa habari juu ya uelekeo wa kibla. Umeenda mjini uanza kufanya jitihada, watu wapo, ulitakiwa uulize kwamba sasa hapa wajua mimi nimetokea hivi, usawa niliotokea kibla kilikuwa kimeelekea huku, kwa kama nilicross mimi nika cross mara pili nika cross mara tatu, itakuwa kile kibla itakuwa nimekiacha kushoto hivi, kwa hiyo kiko huku. Ukaswali kimakosa. Wa kuwauliza kwenye mji wapo, wewe ukajifanya unajitahidi, hilo ni kosa. Tumeelewana vizuri hapa? Fa in salla, kama atasali, wa kana ila ghairi jihati alqibla, na ukawa huo uelekeo aliosali si uelekeo wa qibla, wajaba alayhi al-i'ada, ni wajibu juu yake airudie hiyo sala.
Tumeelewana vizuri eh? Sababu watu wa kuwauliza wapo wenye mji wao. Huyu amejitia ujuaji, amejitia ukwamu. Amma in kana fi safarin, ama kama atakuwa yupo safarini, fa innahu yajtahidu, basi yeye huyo atafanya jitihada fi maarifati jihatiha, katika kutaka kujua upande wake hicho kibla. Fa in salla, kama atasali, watabayana, na akabainikiwa, anna salata ila ghairi jihati alqibla, kwamba sala aliyosali amesali katika uelekeo usiokuwa wa kibla, fa inna salatahu sahiha, hakika sala yake itakuwa ni sahihi, liqaulihi ta'ala, kwa ushahidi wa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah, muabuduni Allah kadiri ya uwezo wenu. Muabuduni Allah kadiri ya uwezo wenu, kwa yote muyafanyayo na yote muyaachayo. Al-Allama Al-Uthaymeen rahimahullah akizungumza masala haya anasema, idha salla jama'atun ila ghairi al-qibla, wakisali watu kuelekea uelekeo usiokuwa wa qibla, basi masala hayo hayatotoka kuwa katika moja ya hali mbili. Hali ya kwanza, hao waliosali an yakunu fi mawdhi'in la yumkinuhum al-ilmu bilqibla, wawe wapo mahala ambapo hawana uwezo wa kutambua kibla kiko wapi. Mfano, wakawa wako safarini na hali ya hewa ikawa ina mawingu. Kwa kama kuna mawingu, ina maana huwezi kuliona jua. Angalau ukiliona jua unaweza ukasema kwamba kibla kiko huku, jua hili nalipa upande wangu wa kushoto au nalipa upande wangu wa kulia. Ikiwa umelipa upande wa kulia, ina maana bado wakati haujafika. Nikilipa jua upande wangu wa kushoto na likawa limeshanivuka utosi wangu kukigawa kichwa changu, tayari huu ni wakati zawali, na kwamba huko kushoto kwangu hiyo ni magharibi na mbele yangu ni kaskazini, huko kuna kibla. Katika mazingira yetu sisi kuna baadhi ya maeneo yako kinyume. Tumeelewana vizuri? Sisi jua linazama magharibi, likisema magharibi kibla chetu kiko wapi? Likisema magharibi ambao ndio upande wetu wa kulia, kibla kiko wapi? Kaskazini. Madina upande wa mashariki jua lao kibla chao kiko kusini, tofauti na sisi. Sisi kiko wapi? Kaskazini. Wao kiko kusini, sababu upande ule wa wanapokaa wale ahlu sufa huko upande wa kushoto wa msikiti, ahlu sufa, ile sehemu za ahlu sufa au raudha iko upande wa kushoto, ukiwa umeangalia mbele ya kibla. Kwa hiyo wakiwa katika maeneo kama haya, kuna wingu la mvua, hawakuweza kuongoka kujua kwamba upande wa kibla ni upi, wakisali kwa kujitahidi kwamba tunajitahidi, hebu tujitahidini kibla kiko wapi, wakajitahidi wala alafu wakasali.
Baadaye huko wakaja wakabainikiwa kwamba wamesali kwenye uelekeo usiokuwa wa kibla, fala shay'a alaihim, hakuna kitu juu yao watu kama hawa. Kwa nini? Kwa sababu wao wamemcha Allah kadiri ya uwezo wao. Na katika mazingira kama haya hufanya kazi ile aya isemayo walillahi almashriq walmaghrib, mashariki ni ya Allah, magharibi ni ya Allah. Fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah, popote mtakapoelekea huko uko uso wa Allah. Kwa mazingira kama haya kwamba walijitahidi kwanza, alafu wakasali kwenye uelekeo usiokuwa wa kibla. Inafanya kazi aya isemayo walillahi almashriqu walmaghrib fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah. Hii ni hali ya kwanza. Hali ya pili, wakiwa kwenye eneo ambalo wanao uwezo wa kuuliza juu ya uelekeo wa kibla, lakini wao wakafanya uzembe tu, wakazembea. Mfano mtu anavuka kwenye zile boti zetu hizi za kuvuka kwenda visiwani, kwenda Zanzibar, ataka kusali, hajui kibla ni wapi, lakini si wako wale mabaharia wa vijana wa Kiislamu, anatakiwa waulize, bwana samahani, nyinyi ni wazoefu, kibla ni wapi? Yeye akajiswalia tu, hakuuliza, akaswali akaelekea huko usawa usio kwa wa kibla. Huyu kazembea. Au ameenda kwenye mji wa watu, badala ya kuuliza akajifanya yeye aongee na mtu, yeye aongee na mtu, akaswali kuelekea usawa usio kwa wa kibla, akakosea. Kwa hali kama hii ya pili, analazimika mtu kuilipa sala ambayo ameisali kwenye uelekeo usiokuwa wa kibla. Mamoja ataudiriki wakati wa hiyo sala, au wakati wa sala husika utakuwa umetoka, airudie ile swala kwa uzembe wake aliofanya. Haya amesema al-Allama al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Anasema wayajuzu lilmusafiri an yusalli an-nawafila kullaha, na inafaa kwa msafiri azisali swala za sunna zote, ala markubihi, juu ya kipandwa chake, ila ghairi jihati alqibla, hata kama ni kuelekea uelekeo usiokuwa wa kibla. Kwa msafiri Waqad thabatat as-sunnatu fi dhalika, na hakika zimethibiti sunna katika hilo, an jama'atin min as-sahaba, kutoka kwa kundi la masahaba. Minha, miongoni mwazo hizo hadithi, hadithu Amir ibn Rabi'a, ni hadithi ya Amir mtoto wa Rabi'a radhiyallahu anhu. Qala, amesema Amir, raaitu Rasulallah, nilimuona mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, wa huwa ala rahila, akiwa yuko juu ya kipandwa chake cha safari. Yusabbihu, yusabbihu kwa maana yatanaffalu, anaswali sunna. Yusabbihu kwa maana yatanaffalu, nafila hiyo. Na sunna pia inaitwa as-subha, swala ya sunna pia inaitwa as-subha. Kwa hiyo yusabbihu subha, yatanaffalu nafila. Wa huwa ala rahila yusabbihu, akisali sala ya sunna, yumiu bira'sihi, akiashiria kuinamisha kichwa chake. Qibala, hapo imeandikwa qabla, sawa sawa ni qibala. Qibala ay wajhin tawajjaha, upande wowote atakaoelekea. Qibala, upande. Ay wajhin tawajjaha, upande wowote atakaoelekea. Walam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na wala hakuwa hipo mtume wa Allah Sallallahu alayhi wasallama yasna'u dhalika fi salati almaktuba, akilifanya hilo katika sala ya faradhi. Ndio maana akasema Ibn al-Mulaqqin rahimahullah, Ibn al-Mulaqqin anasema wa ajma'at al-ummatu, umekubaliana umma, ala anna al-maktuba, juu ya kwamba swala ya faradhi la tajuzu ila ghairi al-qibla, haifai kusaliwa kwa uelekeo usiokuwa wa qibla, wala ala dabba, na wala haifai kuiswali sala ya faradhi juu ya kipandwa cha mnyama, illa fi shiddati alkhawfi, isipokuwa katika mapigano makali. Semaje ile aya? Fa idha asma fa aqim, semaje ile aya kwenye An-Nisa? Fa idha qumta fihim فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله. Kabla aya hii yasemaje ile aya nyingine? Farijalan au rukbana, farijalan au rukbana, mtasali kwa kutembea kwa miguu, mtasali mkiwa mmepanda wanyama kwenye mapambano. Kwa maana watu hawaachi kuswali hata kama wameshughulishwa na jihad. Na hii ni dalili waliotumia ahlul ilm juu ya uzito wa hujja ya kwamba asiye swali ni kafiri. Kwa sababu gani? Angalieni huyu mtu yuko kwenye mapambano, yuko kwenye jihadi, yuko kwenye kuihatarisha roho yake, lakini bado Allah anamwambia aswali. Anashika kama ni bunduki yake anaswali, anaelekeza, anakwepa, anasali. Sasa wewe uachiliwe tu, umekaa usikufurishwe. Ikiwa huyu anaambiwa haya farijalan au rukbana, kwa miguu umeshughulishwa. Subhana rabbiyal azim, unajua hii ni rukuu hiyo. Umeenda kwenye rukuu au hujaenda kwenye rukuu? Subhana rabbiyal azim, sami Allahu liman hamida, mrusha bomu. Na hii pia ni dalili kwamba hakuwahi kuswali swala ya sunna akiwa Madina juu ya mnyama. Lam yunqal, wanasema ahlul ilmi, lam yunqal anin nabii, haikunukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu salla ala rahilatihi fil Madina, kwamba alisali juu ya mnyama wake pale Madina. Wa hadha yadullu, na hili hujulisha, ala anna salata ala rahila, juu ya kwamba kusali juu ya mnyama wa safari, au sayara, au kusali juu ya gari, khasun bisafar, jambo hili ni maalum kwa ajili ya msafiri peke yake. Na wakasema baadhi ya wanawazuoni kwamba hata mkazi wa mji ambaye si msafir anayo ruhusa ya kusali kwenye gari lake, idha khashiya fawata waqti arratiba, akichelea kupitwa na wakati wa sala ya hiyo sunna ratiba, kwamba mpaka ikifika nyumbani huu wakati wa swala fulani ratiba umeshaondoka, yuko kwenye kipando chake. Kwa mazingira haya itafaa kwake yeye kuswali akichelea kupitwa na wakati. Anasema hafidhahullah, wa idha arada almusafiru an-nafilata ala ad-dabba, na akitaka msafiri kusali swala ya sunna juu ya mnyama, istaqbala alqibla, aelekee qibla, inda dukhulihi fiha, wakati wa kuingia kwake kwenye hiyo swala ya sunna. Anapotaka kuanza kusali, kwanza kibla kiko wapi, anamwelekeza mnyama wake upande ule, kisha analeta takbira, Allahu akbar. Kisha baada ya hapo Thumma tawajjaha ila ayi jihatin yuridu, kisha ataelekea upande wowote autakao, muda wa kuwa alianza swala yake kuelekea qibla. Lihadithi Anas ibn Malik, kwa ushahidi wa hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, inda Abi Daud, aliyopokea alimamu Abu Daud, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama kana, alikuwa idha safara, anaposafiri, fa arada an yatatawaa, akataka kuswali sala ya sunna, istaqbala binaqatihi alqibla, anamwelekeza ngamia wake qibla, fakabbara, kisha hupiga takbira ya kuhirimia, thumma salla, kisha anaendelea kusali, haithu wajjahahu rikabuhu, kule ambako ameelekezwa na mnyama wake. Rikabu hapo kwa maana ya markub, yule mnyama almarkub anayepandwa. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, amesema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani Ahmad bin Ali fi al-Bulugh, katika Bulugh al-Marami, wa isnaduhu hasan, isnadi yake ni hasan. Wa qala shaykhuna, na amesema shekhe wetu الشيخ عبد العزيز ابن باز رحمه الله في حاشيته عليه، katika hashia yake kwenye Bulughul Marami mjeledi wa kwanza sahifa 176, huwa hali ya hiyo hadithi kama qala almuallifu, ni kama alivyosema mtunzi wa kitabu, rijaluhu thiqat, wapokezi wake ni thiqat, la ba'sa bihim, hawana ubaya. Wabidhalika yakunu hadha alhadithu, na kwa hili itakuwa hii hadithi mukhassisan, ni yenye kukhusisha lil ahadithi al-ukhra al-mutlaqa, zile hadithi nyingine ambazo ni mutlaqa zimeachiwa, fi istiqbalihi, katika hali ya kuelekea kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama, jihata sairihi fi safari, upande wa mwendo wake safarini. Maana ya maneno haya kwamba hadithi zimekuja katika masala haya kwa sura mbili. Ziko hadithi zinataja kwamba Mtume alikuwa akisali sunna popote alipoelekea mnyama wake, hizo ni mutlaqa. Na hadithi hii inasema alikuwa akimwelekeza kwanza kibla, kisha kokote atakapoelekea hewallah. Kwa hadithi hii imekuja kukhasisisha zile hadithi zilizokuja kwa itlaq dhahiri, eh? Kwa maana ukiziona zile zilete kwenye nini? Kwenye khas dhahiri, eh?